Application za iPhone zote ni za kulipia ukitaka kuzidownload kwenye App Store, iwe ni WhatsApp, Instagram, Facebook na application zingine zozote. Na hayo ni maneno ambayo watu wengi sana wanasema baada ya kwenda kwenye App Store kutaka kudownload WhatsApp wakaambiwa walipie, Instagram wakaambiwa walipie na application zingine. Sasa je, ukweli ni upi? Ni kweli application zote ambazo ziko kwenye iPhone ni za kulipia? Wakubwa, hii imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa watumiaji wa iPhone. Baada ya kwenda kwenye App Store wakitaka kuupdate au kudownload application, iwe ni WhatsApp au application ya kawaida, wanaambiwa billing problem au wanaambiwa kwanza walipie au update payment information ndo wataweza kudownload WhatsApp, Instagram na vitu vingine. Yaani huwezi kudownload application kabisa. Ila nikwambia mwanakitaa, hii tatizo umesababisha wewe, utaniamini? Kwa sababu wengi wanasema eti application zote ni za kununua. Mimi naipa big no, sio application za kununua, ila ni wewe umesababisha. Na hii imesababishwa na wewe kwa sababu gani? Kuna vitu ulisubscribe, iwe ni Netflix au vitu vingine, then hujalipa. Kwa hiyo namna ambayo wanafanya itabidi update payment information kwenye App Store pale, wanakuambia baada ya hapo ndio uweze kudownload. Maana yake ni nini? Ukiupdate payment information, ukilipa ndio utaweza kudownload. Na ndio maana baadhi yenu mlinipigia simu nikawaelekeza kwamba ulisubscribe, unasema ndio, kuna kitu nilikuwa na subscribe au kuna kitu ambacho nilikuwa nakinunua. Nikikwambia weka hiyo exact amount au zidisha kidogo, ukiweka baada ya hapo watakuruhusu bila kuweka payment information yoyote kwenye App Store, utaweza kudownload. Sasa mwanakitaa, solution ni nini? Solution ni kulipa ile subscription ambayo wewe uliifanya afu hujalipa. Lakini pia ili uweze kufanya hivyo ndo lazima uta-update pale payment information za kwako zile, ukizi-update na hela ikiwepo kwenye hiyo Mastercard yako au Visa card yako, utaweza kudownload application zingine for free bila kukudai uupdate payment information. Ila kuna solution nyingine, ila hii tunawachiti app. Ni rahisi sana, itabidi u sign out iCloud yako kutokea kwenye App Store, uiache iwe kama iCloud tu, kama iCloud, then kwenye App Store utengeneze iCloud nyingine. Haujanielewa eh? Yaani in case unaambiwa update payment information au billing problem na hutaki kulipa chochote kwa kipindi hicho, utaenda kwenye settings. Baada ya hapo utaenda pale juu kabisa kwenye jina lako. Baada ya hapo mwanakitaa, nenda katafute kitu ambacho kinaitwa Media and Purchases. Ukienda pale mwanakitaa, lazima inakwambia sign out. Wewe sign out iCloud yako hapo. Baada ya hapo mwanakitaa, tumia simu nyingine au simu yako hiyo hiyo, tengeneza iCloud mpya. Baada ya hapo mwanakitaa, utakuja hapa hapa ulipo sign out hapa, wewe utakuja uta sign in na pale itakwambia labda not mwanakitaa, kwa sababu mimi kwangu hapa ni mwanakitaa, au not jina lako pale, utaenda not. Baada hapo uta sign in iCloud yako. Baada hapo mwanakitaa, utaweza kuitumia hiyo iCloud ambayo itakuwa kama iTunes kudownload vitu vyako kwenye App Store. Lakini hii ni cheating kwa sababu ina maana utakuwa unatumia iCloud hizi mbili. iCloud moja itaendelea kubaki kama iCloud ya simu, nyingine itakuwa inatumika kama kwenye iTunes kwa ajili ya kulipia subscription mbalimbali, iwe ni Apple Music, sijui Netflix na subscription zingine. Kwa hiyo ni case na ulikuwa unaamini kwamba application zote za kwenye iPhone za kulipia, hiyo ni big no. Ni wewe mwenyewe una madeni, hautaki kulipa madeni, ndio maana unaambiwa ulipe kwanza ndio uendelee kudownload application kwenye App Store. Naamini hii hapa taarifa mwanakitaa ni nzuri sana, na wengi wanakitaa mlikuwa mnaniambia niizungumzie, nimeshaizungumzia. Kwa mwanakitaa, cha kufanya make sure umefollow, umesave post hii kwa ajili ya matumizi ya baadaye, lakini pia share na mshikaji wako ili na mwenyewe asanuke, ajue kwamba App Store sio application zote ni za kulipia, ni yeye amekimbia madeni. Na in case akakwambia nani amekusanua, usite kumwambia kwamba Simukitaa katusanua, Simukitaa katisha, no.